Tembea.
Nadhani tulikuta mazingira yalikuwa magumu sana na hatuwezi haiwezi kuwa excuse kwa sababu muda ambao tulikuwa tunashambulia na wao walikuwa na mipango yao kurusha mpira uwanjani, tunafataki simama, tunapoa lazima tena kutafuta namna tena kushambulia.
Fresh.
Yaani mazingira yalikuwa magumu, na mimi napongeza wachezaji wetu kwa sababu tumepambana sana tangu tulianza hii mashindano mpaka leo tumemaliza. Nadhani tumepambana sana, na watu ambao wanasema Yanga fainali, yani ni vitu ambayo sio vizuri.
Anajua jinsi gani Watanzania wanavyompenda.
Utamuona
Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia jinsi ambayo timu tulianza na hivi tumemaliza, unaangalia watu wamepambana, wamefanya kazi kweli.
sasa, nataka muone live usiku huu. Eh,
Na kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, kwa sababu tumekosa kombe na hatujue mwakani ni nini Mungu anatutayarisha mbele, kwa sababu mimi nina mfano mkubwa ya kwamba mwaka jana nilikosa kiatu cha ligi na mwaka huu nachukua cha CAF.
Chaka.
Unaona, yani Mungu ana mipango yake, na kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mayele, huu unaweza kuwa ni msimu wako bora zaidi kwa toka umeshafika hapa nchini, kwa namna ambavyo timu mmeipeleka fainali kwa mara ya kwanza. Haikuwa imewahi kufika hatua hiyo, imefika mkiwa kwenye. Unajisikia proud kwa kiwango gani?
Kwanza ni furaha sana kwangu na mimi mwenyewe najipongeza kwa sababu unajua kama unafanya kazi na una malengo yako ya kwamba mimi lazima nifike hii stage na umefanikiwa, ni jambo kubwa la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu unajua mpira wa Afrika ukiangalia mchezaji anakuwa kwenye perform nzuri miaka miwili, so rahisi.
Mboga na gari ya Mayele. Kuna gari kwa Mayele.
Yani kuna mahitaji nyingi sana kwenye mpira, lazima kuna vitu ambavyo unaweza kufanya na vitu ambavyo huwezi kufanya ndio ukwe una perform vizuri.
Mwandishi, fupisha kidogo. Tuna swali la mwisho. Sasa
Kwa hiyo ni msimu wangu mzuri sana na bado mechi mbili za ligi, na nikichukua tena kiatu cha ufungaji bora ligi ya Tanzania, na itakuwa msimu bora zaidi tangu nilianza mpira.
Fiston, umekuwa na performance nzuri sana kwa misimu yote miwili mfululizo hapa nchini, na sasa hivi ni mfungaji bora wa michuano ya CAF Confederation Cup na kwenye ligi ni almost unaenda kutoa hichi kiatu. Kwanza wana Yanga na mashabiki wanakupenda sana hapa. Kwa performance hiyo umekuwa kuhusiana na timu nyingi sana. Watu wakutegemea kukuona ukiendelea kuwa Yanga msimu ujao.
Wewe mwandishi wa habari. Wewe mwandishi wa habari.
Na nadhani kuhusu kubaki au kuondoka Yanga sio sahihi, sio sahihi kwa sababu bado msimu hatujamaliza msimu, bado mechi mbili na fainali ya FA.
Sasa unaangalia vipi rafiki yangu? Mimi kazi yote nafanya. Kuna kazi unafanya kwa sababu unalia sasa hivi. Swali la mwisho.
Nadhani baada ya msimu tunaweza kukaa mezani na kuongelea hiyo.
Shida ya waandishi wa habari mpaka mtu mwenyewe agome ndo wanawezeka.
Jana baada ya mchezo ulionekana, kwanza siku moja kabla ya mchezo ulionekana kama umefunga bandage kwenye goti.
Mpaka agome mbele ya kamera.
Lakini baada ya mchezo unaona ulikuwa unataka umechechemea.
Au ona mbele ya kamera unajulikana.
sisi tumetoka jela tumechoka.
Haukuwa fit 100% au nini ambacho kilifanya kutoka kuchechemea?
Tumetoka jela tumechoka, tutafuta kwa mpira.
Nilikuwa fiti, nilipata shida kidogo kwenye koti kwa sababu unajua niko mchezaji ambao pekee nimecheza mechi nyingi sana msimu tangu msimu uliopita na msimu naendelea kucheza. Unajua unacheza kwenye viwanja vigumu, mazoezi, safari unaenda huku, yani mwili inachoka. Nilipata tatizo kidogo, na baada ya mechi nilipata tena
Subiri, ngoja subiri subiri.
Relax.
shida kwenye miguu yangu. Nadhani nitaikaa sawa siku mbili hizi, nitapumzika kidogo na nitakuwa fit.
Fanya kazi
Safari ya Young Africans kimataifa unaizungumziaje kwa upande wako na performance kwa
fanya kazi, achana na maneno.
Subiri basi kwanza.
ujumla?
Oya, tulia basi, sisi tumetoka Nigeria huyu.
Bana vipi mzee?
Wewe umekuwa hapa, sisi tumetoka Nigeria, tuko busy.
Safari ya Young Africans.
Wewe umetoka Nigeria kama
Oya basi, poa poa basi, maliza maliza basi, baki na
Ondoka nayo basi, ondoka nayo.
ondoka nayo, sisi tutakaondoka.
Ondoka nayo.
Asante.
Fainali iliyojaa uhuni. Uhuni kwa maana kwamba mwenyeji wa michuano, mwenyeji wa mechi alifanya uhuni mkubwa. Kama unavyojua aliingiza vitu vya milipuko ambavyo wala FIFA haivitaki. Wamepiga milipuko mingi, hasa wakipigwa presha, wakishambuliwa wanapiga milipuko mingi. Kwa hiyo kusema kweli, huu ni uhuni uliopitiliza katika mpira. Mimi nimeshuhudia mpira kwa muda mrefu, lakini sijawahi kushuhudia uhuni kama huu.
Alafu kingine wale waokota mipira ball boys walichokifanya, walikuwa wanaingiza mipira hata minne mitano, nia ni kuchelewesha muda. Young Africans waliucheza mpira kwa 100%, waliwazidi kwa 100%, na wote mmeuona mpira, maana umechezwa hadharani wala hukuchezwa chumbani. Kwa hiyo wao walichokifanya ni kupoteza muda, na nimlaumu sana mwamuzi wa mechi ile, pamoja na kupotezwa muda mwingi, yeye akaongeza dakika 6 tu, dakika 6 tu, umeelewa? Na ndani ya dakika 6 hizo, kumbukeni, wakawa bado na upoteza pia muda. Kwa hiyo kusema kweli, rais wa CAF alikuwepo, ameona na amechukizwa na yeye, labda niwaambie ni ukweli, amechukizwa. Rais wa CAF Motsepe mwenyewe alikuwepo na amechukizwa na uhuni uliopitiliza. Sasa tunategemea makubwa kutoka CAF kwa maana kwamba kuibana Algeria kucheza kwao, hiyo moja ya adhabu kubwa, wasicheze nyumbani kwao pale USM Alger kwa sababu ya uhuni wa mashabiki wao. Mnakumbuka hapa Dar es Salaam timu ya Yanga ilikatazwa kusipige nini milipuko yoyote wala nini, na Yanga wakatii, lakini kule mmeona milipuko iliyopigwa. Kwa hiyo ni uhuni kusema kweli uliopitiliza, lakini tuwapongeze sana wachezaji wa Young Africans, wamecheza kwa kiwango kikubwa, wamepambana, wanastahili pongezi. Unaweza kuona kabisa jinsi mwalimu alivyoitengeneza timu yake, amekaa na timu kwa muda mrefu, ameipeleka mpaka fainali na hatimaye watu wakawa wanatamani kombe lije. Unaona, na hii ni kwa mara ya kwanza kwa timu ya Tanzania baada ya miaka 30. Kumbuka toka 93 baada ya Simba kufanya vizuri katika michuano hii hakukuwa na timu tena nyingine yoyote iliyofanya vizuri, si Simba wenyewe wala nani, mpaka kufikia mwaka huu. Kwa hiyo ni miaka takriban miaka 30 tunaiona timu ya Tanzania inaingia tena katika hatua ya fainali. Tumekuwa magiant sasa. Nimewaambia Young Africans, nimewaambia wachezaji waende kujipanga, wanaenda kucheza Champions League, wafike pia fainali. Young Africans sasa hivi anaenda kuhesabiwa kama moja ya giant Africa, sio tena underdog, giant. Na hii muiweke vizuri, wao wenyewe wamewapa mikono mashabiki wenyewe wa Algeria wamesaluti kwa Young Africans, wamesema mmetufunga, mmetudhalilisha, japo sisi tumepata kombe. Yani tunashangilia kombe, lakini hatushangilii kwa furaha kwa sababu mmetufunga. Na hii ni mara ya kwanza tena kwa USM Alger kufungwa pale kwao baada ya kufungwa na TP Mazembe wakati ule wakina Mbwana Samatta 2016 kina Mbwana Samatta wakachukua kombe pale.
2016. 16.
Baada ya pale USM Alger hajawahi kufungwa nyumbani. Hii ni mara ya kwanza. Kwa hiyo Young Africans wamevunja mwiko wa USM Alger kufungwa kwao. Jamani, ni sherehe nderemo, tuendelee kuifanya. Young Africans ni wiki yao hii, wametuheshimisha. Asante sana.
Kabisa. Minyama, minyama, ni minyama tu.
Tari.